Wafanyabiashara katika soko la Kariakoo wameanza kufungua biashara zao kufuatia hatua ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro kutahadharisha kikundi cha watu walikuwa wanawalazimisha wafanyabiashara wanaofungua maduka kufunga maduka yao. Mlimani TV imepita maeneo ya Kariakoo na kukuta maduka yamefunguliwa, ingawa wafanyabiashara wengi wamekwenda Mnazi Mmoja kwenye mkutano ulioitishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kwa usumbufu wa jana ulijitokeza jana, tulifungua asubuhi, baada ya muda ilikuwa kama huko nyuma tusikia kama kuna fujo tukafunga. Sawa, kwa sisi hapa tukuendelea tena kufanya kazi mpaka kesho yake leo, amani leo sawa ndo tufungua. Ila toka tumefungua asubuhi mpaka sasa hivi hakuna usumbufu wote uliojitokeza. Sawa, tofauti na jana. Sawa, jana kwa sababu tulifungua nusu siku, wengine mpaka walifunga kabisa wakaondoka nyumbani, kuna wengine walibahatika kufungua jioni, unaona kwa mida ya saa 8 na kuendelea.
Lakini licha ya baadhi ya wafanyabiashara kufungua maduka yao na kuendelea na biashara zao, wamesema kufungua maduka hakumaanishi wameridhika, bali mahitaji yao ni yale yale, wakiongeza kuwa baada ya kikao na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wanaamini serikali itakuja na suluhisho la changamoto wanazolalamikia.
Hali sio nzuri kutokana na biashara zetu tunazofanya, wanatubana sana upande wa TRA. Kwa mfano simu hii hapa mimi naweza nikaiuza 400,000. Katika simu hii mimi pengine faida nimepata 10,000, 15,000. Lakini ukija kwenye makato ile ya asilimia 18 yanakuwa ni makubwa sana. Kwa sisi inakuwa inatuumiza sana. Wanakata asilimia kubwa lakini hawajali sisi faida tunaingiza ngapi. Wanaangalia tu hela yao iliyokwenda pale tulouza, lakini kiuhalisia faida sisi inakuwa inaingia ni ndogo, inatunyonya sana wafanya biashara. Hujaridhika kwa vile juzi waziri alikuja pale akaongea, akasema leo wataweka kikao, watakaa chini, watadiskasi, wajue nini watafanya. Ndio maana tumefungua, sio kama tumeridhia, hatujaridhia. Tumefungua kwa sababu tunasubiri watafanya maamuzi gani.
Licha ya mgomo huu kuchukua sura mpya baada ya jeshi la serikali kuingilia kati na kuwachukulia baadhi ya watu waliohusisha na vitendo vya uvunjaji wa amani, matarajio ya wafanyabiashara yako pale pale, ni kupunguziwa kodi. Kutoka hapa soko la Kariakoo, mimi ni Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.